Siku nyingine Umar alikaa na sahaba mwenzake Ubay ibn Ka'b, mmoja katika wanachuoni wa Qur'an wakubwa katika masahaba, Ubay ibn Ka'b alim. Umar akamuuliza Ubay ibn Ka'b, akhbirni ani taqwa, nini taqwa? Hebu nieleze taqwa nifahamu ni kitu gani. Ubay ibn Ka'b akamuuliza Umar, asalakta yawman tariqan dha shaukin? Anataka kumpa mifano, amweleze nini ucha Mungu. Akamwambia, je, ulishawahi kutokea katika umri wako, maisha yako, ukatembea katika njia iliyo na miba? Asalakta tariqan dha shauki yawman? Akamwambia naam. Sasa madha amilt, ulivyokamata njia yenye miba ulifanyaje? Angalia mwalimu mzuri anapotaka kumjibu mtu swali. Omar anauliza nini takwa? Anamuuliza ulishatembea njia yenye miba? Akamwambia ndio. Sasa ulifanya nini ulipotembea njia yenye miba na wewe uko miguu peku? Akamwambia tashammartu wajtahadt, nimeshupalia nikajiandaa na nikawa mwangalifu na kujitahidi nisichomwe na miba wala vigae. Akamwambia fadhaka taqwa, fadhaka tuqa. Akamwambia basi hiyo ndo maana ya ucha Mungu. Ni wangapi sisi katika hii dunia tunaishi kwa kuchagua pahala pa kukanyaga, pa kusema, pa kutia mkono, pa kutoa neno. Dhaka tuqa, huo ndio ucha Mungu.